Na sasa basi ni wasaa wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia hapa studio. Mkononi na gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 27 mwaka 2019 na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Nina magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni homa ya ini tishio, watu 13,613 wabainika kuugua hadi sasa, hakuna dawa.
Karibu.
Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania, lakini wanasema kwanza wachangiaji wa damu 13,613 kati ya 307,835 wamebainika kuwa na maambukizi. Lakini homa ya ini husababishwa na virusi aina ya hepatitis, na utafiti wa mwaka 2016 2017 wabaini maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini ni 4% kati ya umri wa miaka 15 hadi 49, lakini mtu anaweza kupata maambukizi ya homa ya ini na asionyeshe dalili yoyote. Dalili za ugonjwa wa homa ya ini zinaonekana pale ambapo ugonjwa huo unapokuwa umekolea mwilini. Lakini mwisho anasema hadi sasa hakuna tiba mahususi kwa ajili ya watu waliogundulika kuwa na hepatitis B. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Gazeti la Mtanzania limerudi, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Dar es Salaam kupangwa upya ni baada ya mvua kuharibu miundombinu muhimu, habari ni katika ukurasa wa ndani. Daa ya kijani ya wasomba diwani katibu wa Mnyika na rais amkingia kifua Valverde, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika sababu tano zilizoipa ubingwa Simba Sports Club, P Square kufikishana mahakamani, Yanga washauriwa kufanya marekebisho benchi la ufundi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania, ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Katika gazeti hili habari kubwa ni DPP awatuhumu wabunge kwa rushwa, Spika ajibu. Mtanzania ng'ara tuzo za kimataifa za Qur'ani, ukurasa wa 3. Maeneo yanaongoza kwa utakatishaji fedha, ukurasa wa 4. FAO yaainisha maeneo 6 ya kuimarisha kilimo. Jela Mtangwa anavyoteseka kitandani. Na habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimkabidhi Zakaria Sheha Ali hundi ya dola 5,000 za Marekani baada ya kuwa mshindi wa kwanza wa tuzo za kimataifa ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam jana. Wa pili kushoto ni Rais mstaafu Alhaji Hassan Mwinyi na Mufti wa Tanzania Sheikh Bakari bin Zubeir bin Ali katika habari picha gazeti hili la Mwananchi. Mahakama Kuu Malawi yasitisha matokeo ya uraisi, wanaougua Dengue waanza kupungua. Na ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Tambwe Kamusoko wavunja ukimya Yanga. Makocha biashara Mwadui presha tupu. Kante kuikosa Arsenal, Simba Sport Club ya mtosa Okwi. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Mbona utuoneshe?
Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Gazeti hili la Mwananchi muonekano wake ndio huu hapa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mbunge ataka Stiegler's bomba la gesi bungeni, amtaka waziri kesho kueleza kuhusu. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Lakini viwanja vya ndege vyapewa utaratibu mifuko ya plastiki, mafuriko ya zingira mji wa Bukoba, mgonjwa wa akili au wawili au wawa na wenye hasira. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba Sports Club ubingwa, Zahera atoa kilio, Morogoro hapata tosha ikivaa Mtibwa kesho, Aussems aongezwa mwaka, wachezaji Yanga wazidi kumchanganya, na Sevilla SportPesa zaidi ya mafanikio, Arsenal itabeba Europa kwa ajili ya Mkhitaryan. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kubwa ni wagonjwa Dengue sasa wafikia 2900. Askari magereza mbaroni kwa sako zifeki ya CCM. Wakili wenzake wawili wateketea ajali ya gari. Mafuriko ya haribu makazi 100 ya Bukoba usiku wa kuamkia jana. Ilinyesha mvua kwa saa 8 na kusababisha mto Kanoni na makazi yaliyo pembezoni mwa ziwa Victoria kujaa maji. Habari picha ni kamishna operation na mafunzo wa jeshi la polisi Liberatus Sabas akiongoza vikosi maalum kupambana na uhalifu katika operation iliyofanyika maeneo ya Mapangoni ya Mboni, Tanga jana. Operesheni ilianza baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa baadhi ya watu wasiofahamika wameonekana na baadhi yao ni wahalifu waliokuwepo kipindi cha nyuma. Wengi wao walishakamatwa na jeshi la polisi. Sabas aliwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano na taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Boko aalika mashabiki Moro. Samatta aiota ligi kuu England. Barcelona yashindwa kutwaa Copa del Rey. Ukurasa wa kwanza gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, muonekano wake ni kama huu hapa. Na ukurasa wa mwisho ni habari za michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mkali wa mabao ya adhabu huyo Yanga, vifaa zaidi vyamiminika Jangwani, yumo Mido hatari mrithi wa Niyonzima Mavubi, na uongozi waja na mradi kabambe kumaliza tatizo la mishahara ya wachezaji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Okwi aaga Simba asema hakupenda kuondoka lakini hakuna jinsi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aussems aongeza mwaka Simba, Pondamali apigwa zengwe Yanga, Messi mwacheni tu aweka historia Ulaya, na Joao Felix ajisogeza Juve kisa Cristiano Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika jiandaeni, nyota Liva apania kumaliza ufalme wa Man City, Pochettino pressure tupu, Kane kuibeba Spurs UEFA, Rojo amwakia Man United kinoma. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa katika gazeti hili, Yanga Sport Club yaivamia kibabe APR yavuta wawili fasta, yumo winga Teleza. Kamusoko Okwi waaga mapema Noma, Emery apewa masharti ya kumpata Umtiti. Kiungo wa Azam FC kumfuata Makambo. Ausem Kasaini mbona mtakoma? Gazeti la Mwanaspoti hilo, gazeti la mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa wa mwisho, huzuni, Silva akaribia kuondoka City, aitwa Qatar. Haya, na huu ndio muonekano kurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ndio huu hapa. Tunahitimisha hivyo mapitio ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na mkononi nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Mwananchi, hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Kwa nukta hii tunasema tunakushukuru sana, na sasa muda mfupi unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada. Hivi sasa nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi na zaidi. Nitamruhusu mwenzangu Beto Mara kwa ajili ya kwenda kupumzika. Karibu sana katika matangazo haya.